Karibu tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na wenzangu hapa Ali Masubi pamoja na DJ Sma. Sma, location inaonekana ni tofauti na tuliyokuzoea.
Naam, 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 nipo nakula wenyewe wanakwambiaje? Kuna kibao cha karibu, hakuna kibao cha kwaheri. Tanga hiyo au barua waja leo ondoka leo. Kwa hiyo niko Tanga hapa tangia jana, na ndio maana bahati mbaya nilisikitika sikupata nafasi ya kushiriki GPS, nilikuwa niko barabarani. Sasa hivi niko hotelini kidogo, then baadaye niende nikale, ila kwa kweli kuna vitu viwili. Cha kwanza nimekuwa surprised. Mimi nimesoma Tanga VETA. Nishai kusema kwamba mimi ndo maana nikiongelea mambo ya electrical electronics nasoma kama mtu ambaye naongea kama mtu ambaye nimekaa darasani nimesomea. Kwa hiyo nilisoma pale. Wakati tunasoma ulikuwa ni mji mimi nilikuwa nauita dead city, ni mji ambao ulikuwa umekufa. Japokuwa inasikitisha miaka ya nyuma ulikuwa ni mji ambao ulikuwa very active, ulikuwa ni wa biashara. Opposite yetu kulikuwa kuna kiwanda cha Foma, hizi sabuni kama mnazikumbuka Foma, sisi zimetukuza. Umeona, bandari was dead. Sasa kilichonileta mimi huku, mimi mwenzangu Baikola na Blaki ni tushai kudiscuss hapa, mnakumbuka ile issue ya kati ya refineries na vitu kama hivyo, lakini muhimu zaidi ni ile bomba la EACOP ambalo linatoka Uganda linakuja mpaka kwa nilikuja kuona, na wakati tuko hapa tulikuwa tuliposti posti, nikawa surprised kwa mara ya kwanza, naweza nikasema kwa mara ya kwanza kiongozi wa ambaye yuko madarakani akaona na akavutiwa akatualika, mkuu wa mkoa Batilda katupokea vizuri sana. Alikuwa leo alikuwa anashusha, wameshusha vyuma 17,000 vya reli na Tanzania ndo maana huwa tunasema sisi ndo hii kauli hii aliitoa Mafonga yule mwanaharakati kwamba Tanzania is the Strait of Hormuz. Tumeshusha vyuma 17,000 vyenye urefu wa mita 24 ambavyo vitajenga reli, sio kujenga, kuboresha reli ambavyo itakuwa vina uwezo wa 80, wanasema 80, uwezo wake wa kubeba kutoka Tanga mpaka ni Ruvu kama sikosei, alafu itaunganika na reli nyingine ambayo itaweza kwenda mpaka Kigoma. Sasa hivi pale so wakati tuko bandarini, hiyo ni project moja ambayo ni kubwa sana, lakini kuna vitu vinne vikubwa amevifanya Tanga ambayo ninaona kwamba fursa ambayo iko Tanga, watu wa Tanga na Watanzania kama wanataka kutajirika, kama unajua biashara, mimi sio mfanya biashara, kwa hiyo I'm not good in business, I'm a creative mind, lakini kama una fursa njoo Tanga. Niwape statistics kwa ufupi. Wamefanya land reclamation. Land reclamation ni unapokuwa kwenye maji munaweka vitu kwa sababu ya kutengeneza kama wanavyofanyaga Dubai, ndo master land reclamation, zile Burj Palm Jumeirah, Palm nini nini zile ya takriban nusu kilomita, mita 450 kwa 100. Video nitakuja kuziposti baadaye. Cha kwanza. Cha pili, kulikuwa kuna eneo ambazo ndo meli zilikuwa zinapita, upana wake ilikuwa ni mita 20 tu, wameongeza zaidi ya mara sita kufikia mita 135. Kwa hiyo ni bonge la eneo, naamini hata meli zinaweza zikapishana. Cha pili. Cha tatu, bandari ya Tanga ilikuwa inachukuliwa kama bandari feeder. Ni feeder kwa madereva wanajua kuna feeder road, kuna main road na feeder road, vile vinani vidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna option mbili kwa Tanga. Meli kubwa zilikuwa zinaenda Dar, zinashusha mzigo then inakuwa transferred huku, au zinafika zinakaa umbali zaidi ya kilomita 1, then zinaenda meli zingine ndogo yake zinafaulisha mzigo ndo zinaleta huku. Kwa sababu ilikuwa ina kina ya mita 3, imeongezwa mpaka mita 13. Sasa hivi nilivyokuwa niko pale, kuna meli mbili kubwa heavy duty ambazo zilikuwa zinashusha mzigo, kwa sasa hivi zina uwezo wa kuja pale. Na Tanga hawakuwahi kuwa na dry port.
Kwa mara ya kwanza sasa hivi wana dry port sita, na hizo dry port sita zote zinatumika kwa sababu ya heavy trucks, yale mahoho na mambo mengine ziko pale. Walikuwa wana vibarua 6,000 kwa mwaka wanaajiri. Sasa hivi kuna vibarua wanaajiri 17,000. Sasa nikaona kana nasema ukijoin dots, ukiangalia capacity ambayo imeongezeka kwa bandari ya Tanga, maana yake ni nini? Kama unataka kuja kufanya uwekezaji wa accommodation, unaona hiyo idadi yote wanahitaji accommodation. Unaweza ukaja ukanunua ardhi huku ukatengeneza accommodation ya BNB, hoteli or whatever. Fursa ipo, fursa za chakula, idadi kubwa ya wafanyakazi inahitaji nani, ila kuna fursa za tunaita IT, international transit. 60% ya mizigo inayoshuka Tanga ni transit, inaenda Kongo, inaenda Mozambiki, inaenda Kenya, inaenda maeneo mengine. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana Tanga, tofauti na nilivyokuwa naiona kule, na nikasema niwaambie wana SNS, wana Fuse, kama ni mtu una akili ya kibiashara then njoo Tanga. I was very surprised yani kuona hiyo, na kesho Mungu akijalia, mimi kilichonileta huku na wenzangu ni lile bomba la mafuta lile ambalo linatokea Uganda. Nilikuwa nataka niende nikalione. Mimi bandari nilikuwa hata sina taarifa nayo, ila mkuu wa mkoa na viongozi wengine walivyoona kwamba tuko wakatualika pale, tukaenda tukaona, na nimejionea kwa macho yangu na video zipo, watakuja kuziona nikiziposti. Kwa hiyo nimekuwa surprised jinsi ambazo kuna fursa ambazo ziko Tanga. Kwa hiyo mtu yeyote, na tulikuwa tunaongea na Ali hapa behind the scene. Sasa hii nimeipata sasa direct kutoka kwa mhusika. Sababu iliyopelekea sisi tukose ule mradi wa Dangote ambao umeenda Kenya ni kitu kimoja tu, kwamba katika ujenzi walikuwa wanahitaji kiwango kikubwa sana cha maji. Eneo la karibu ambalo lipo karibu na Tanga wa kiwango kikubwa cha maji ni kilomita 50. Mombasa, sehemu ambayo inaenda kujengewa ile, na hiyo maji inahitaji wakati wa ujenzi, sio hata wakati wa functioning. Si mnajua yale mazege yanabidi yachanganywe na maji na vitu vingine vinatumia nyingi. Wenzetu kitu pekee kimoja tu kilichopelekea bandari tenda ile iende kule ni kwamba walikuwa na mradi wa maji wa karibu. Nadhani mitandaoni tumesikia vitu kadhaa. Kwa hiyo ndo sababu pekee ambayo ilipelekea sisi tukose ule mradi, kwa sababu katika ujenzi wanahitaji, huwezi ukajenga mfumo mkubwa wa kuvuta maji kilomita 50 kwa sababu ya ujenzi. Baada ya pale kibiashara hai make sense. Ila I'm surprised kwa kweli, Tanga kuna fursa kubwa sana, na nitoe shukrani kwa viongozi. Sisi ni wazalendo tu, lakini wamependa tunachokifanya, wametualika pale. Tumeomba ruksa, kama tutapewa ni twende kwenye EACOP, ule mradi ule, kwa sababu nilikuwa naweza kuona kwa mbali, na wanasema ile gati iko tayari imekamilika. Sasa hivi wanafanya demobilization. Demobilization ni kwamba mkishamaliza ujenzi sasa mnaanza kuondoka. Kuna matenki tuliona kwa mbali, kuna vitu vichache ambavyo vimebakia. Tulikuwa tunaongea na Ali, anasema kwenye website yake ile ni Faru Ali.
Faru, yeah, Faru website. Yeah, Faru.
Yeah. Ameweka ni 80%, mimi kwa takwimu zangu ni 84%. Kwa hiyo niwaambie jamani, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe unataka tobo, tuache kung'ang'ania da, tuje kuna sehemu zingine kuna michongo huku Tanga. Kwa hiyo kwa ufupi niwaambie I'm very surprised, yani kama mzalendo nimefarijika kuona kwamba tunatumia our full potential na uwekezaji uliowekwa pale ni 54 billion. Kwa hiyo naamini italipa.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya djsma255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au Tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia djsma255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.